Neema itakayokuregeshea furaha uliyopoteza, mali uliyopoteza, amani uliyopoteza, huduma uliyopoteza, vitu vyako ulivyopoteza, kama vile Isaka aliweza kuchimbua kisima cha tatu. We are serving a God of another chance. Vitu ulizopoteza, safari ambazo ulikuwa uende na ukazuiliwa, vitu ambavyo ulikuwa ufanye, nguvu zikaisha, miradi ambazo ulikuwa ufanye, neema ikaisha. Imeleta nguvu za Bwana juu ya maisha yako. May you receive that grace even to do exploits. May you receive that grace even to rise again. May you rest, find your resting place in your Rehoboth. Alipochimba kisima cha tatu, Biblia inasema ya kwamba hii itaitwa Rehoboth. Rehoboth inamaanisha mahali pa kutulia, mahali pa amani, mahali pa kuongezeka. Na anakiri anasema, now we shall be fruitful in the land. It means that for the first two places he was not fruitful. Allow me to prophesy to you. May you be fruitful in the land where God has blessed you. May you be fruitful in your area where God has positioned you, because Rehoboth is a place of fruitfulness. I release an anointing of fruitfulness in your life. Hakuna kitu kizuri kama kuwa fruitful katika maisha. Kukuwa fruitful ni kukuwa na matunda. Kama kuna mtu ndani ya nyumba yeye anasema mwaka huu nikuwe na matunda, aseme amen. Kama kuna mtu anaomba Bwana anasema mwaka huu niwe na matunda, nyumba yangu iwe na matunda, watoto wangu wawe na matunda, kazi yangu iwe na matunda, si mtu aseme amen. Isaka anasema now we shall be fruitful in the land because of Rehoboth, maji yaliyozuiliwa. Unajua maji ni uhai, maji yana symbolize life. Kuna watu ambao uhai umekuwa drained out of them, ndoa zao hazina uhai, kazi zao hazina uhai, familia zao hazina uhai. Unaweza waangalia vile wako ukawatamani, lakini ndani yao life has been drained out. Ni kujikaza, wanajikaza tu, lakini ni watu ambao wanaumia, wamefinywa, wamekaliwa na Wafilisti, wamekaliwa na wenyeji wa Gerari. Imekuja kusema hivi, chemichemi yako iliyofungwa na shetani katika maisha yako, chemichemi yako ya uhai ambayo imezuiliwa, chemichemi yako ambayo ilifungwa na adui, inasema kwa jina la Yesu, na zikaanze kufunguliwa, zikaanze kufunguliwa, zikaanze kufunguka, ili ya kwamba kile ambacho kilikuwa kimekaliwa na udongo ndani ya kisima, inasema kitaonekana tena. Sijui ninaongea na nani, lakini niruhusu niongee na mtu aliye ndani ya nyumba hii. Kunavyo vitu ambavyo vimekaliwa kwa siku nyingi katika maisha yako, pokea neema ya kuziona tena, pokea neema ya kuziona tena. Ninasema zianze kuonekana. I may not know ni nini iliyo ndani ya moyo wako. I may not know ni nini unatamani. I may not know ni kitu gani unakitafuta, lakini ninahisi ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna mtu ambaye ana haja ndani yake. Si upokee haja ya moyo wako, upokee mahali pa kutulia. Ninasema pokea kutulia. May you find your rest in this land of the living, in the name of Jesus Christ. Because our rest is in Christ Jesus, and because Christ is in you, because Jesus is in you, and He is our rest. May you find refuge, may you find rest in the name of Jesus Christ.
Alipofukua kisima cha tatu, hapo ndipo aliweza kupumzika, akafukua kazi iliyokuwa ya baba yake. I say may you proceed with the legacy.
Amen.
Legacy ya kiungu ambayo ilikuwa ya mababa zako.
Amen. Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Kuna watu ambao legacy za kwao zilikufa. Yaani hawa watu wakati walikuwa wanafunga visima za Ibrahimu, wanaziba ya kwamba mtoto wa Ibrahimu Isaka asiweze kufaidika. Walikuwa wanaziba ile legacy ambayo ilikuwa ya Ibrahimu isiweze kuendelea na Isaka. Lakini kwa sababu huyu mtu alikuwa na hekima, huyu mtu alikuwa na neema, huyu mtu alikuwa na macho ya ndani, akaamua sitachimba visima vipya, lakini nitaenda kuchimbua visima ambavyo vilikuwa vya my father. I say in the name of Jesus, may you go and rebuild the foundations of our fathers of faith ambazo zilikuwa zimekaliwa. Ninajifunza kuhusu huyu mtu ambaye anaitwa Elijah pia. Wakati kulikuwa na contest kati yake na manabii wa Baali, wakati wa Ahabu na Jezebeli, wakati Elijah alienda pale, hakujenga madhabahu mapya, bali Biblia inasema he rebuilt the broken walls. He rebuilt the altar that was broken, but he did not do a new altar. There are some things in your life, for you to get breakthrough, you need to rebuild on the first foundation. Biblia inasema, Paulo akasema, msingi mwingine hakuna yeyote awezaye kuweka, lakini ni ule ambao ulikwisha kuwekwa. So kama huo msingi umeharibika, what we do is just to rebuild the foundation. And that is what Isaac did. He just redug the wells that were done by his father. I pray may God open your eyes to know the areas that you have to rebuild in the name of Jesus Christ, to know the legacy that you need to build on, because it is not every legacy that we are building on. It is not every foundation that we are building on. We are only building on the right foundation. We are only building on the right legacy. If it is a wrong legacy, then we are not digging it. Mungu akupatie neema wewe ambaye unanisikiliza, ya kwamba utaweza kuelewa ni visima vya aina gani ambavyo utaweza kuvichimba. Yesu akasema hivi ya kwamba wanaoniamini kutoka ndani ya tumbo yao kutatoka vijito vya maji yaliyo hai. Out of their belly shall flow streams and rivers of living water. I pray, may out of your belly flow rivers of living waters in the name of Jesus. And wherever you go, may you cause life, may you cause things to happen, may you be fruitful, may you thrive. I say, may you blossom in the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuomba na ni ombi langu kwa mtu ambaye yuko ndani ya nyumba hii ya kwamba kama vile Isaka alikataliwa katika nchi ya Wafilisti na akafukuzwa kwa sababu alikuwa ako highly favored, lakini safari yake ya kufanikiwa haikuishia hapo.
Amen.
Your journey will not be cut short.
Amen.
I say may your journey never be cut short. In the name of Jesus Christ. Nasema safari yako haitakatishwa. Safari yako ya maisha haitakatishwa. Safari yako ya huduma haitakatishwa. Waliopanga uachishwe kazi hawatafanikiwa.
Nasema waliopanga kifo kwa boma yako haitafanikiwa, safari yako haitakatishwa. Ninakuombea katika ibada ya leo, neema ya Bwana ije juu ya maisha yako na kibali cha Bwana kije juu ya maisha yako, na hata kama hicho kibali kitaleta vita, utapiga vita za kushinda. Hautazuiliwa kwenda mahali Mungu anakupeleka. Kuna watu ndani ya nyumba hii, ninaona kuna mahali Mungu anawapeleka. Kuna watu wanapelekwa viwango ambavyo hawakudhani watawahi kuenda. Kuna watu Mungu anawapeleka maeneo ambayo hawakudhani wataweza kwenda. Nisikilize, anasema hivi Bwana, safari yako haitakatishwa, safari yako haitakatishwa. Inasema safari ya watoto wako haitakatishwa, safari yako ya huduma haitakatishwa. Utaenda na utapaa kwa mbawa kama tai. Watajaribu kukuzuia, lakini kwa sababu unapelekwa na Bwana, safari yako inaendelea, itafika kwa destiny yako. Kama unaamini sema amen. May your journey never be cut short. Ninasema katika huduma huu hatutazika watoto. Nisikilize mtu wa Mungu, hujasikia hiyo. Ninasema katika huduma huu hatutazika watoto. Ninasema hatutazika vijana. Tutazika watu walioishi na wakashiba miaka. Katika jina la Yesu, safari yako haitakatishwa. Ninasema safari ya masomo yako haitakatishwa. Safari ya ndoa yako haitakatishwa. Ninasema safari ya huduma haitakatishwa. Tutafika katika hatima katika jina la Yesu. May your journey never be cut short. In the name of Jesus. May your financial journey never be cut short. In the name of Jesus Christ. I say, may your financial journey never be cut short. In the name of Jesus. Wakati wanafikiria wamekuweza, kumbe kuna mlango mwingine Mungu anafanya. Kumbe kuna mlango mwingine Mungu anafungua. Wakati watafunga mlango moja, ninasema Mungu akufanyie mlango mwingine. Wakati waliziba kisima cha kwanza, kumbe kuna kisima cha pili. Ninasema kisima chako ambacho waliziba, si Mungu anakufanyia kingine. Ninasema hiyo kazi ambayo wanakunyang'anya, si Mungu akufanyie ingine bora zaidi. Ninasema hiyo vitu vyako walivyokunyang'anya, si Mungu akurekeshe vingine bora zaidi. Inasema tunaingia kiwango kingine. Inasema unasonga kiwango kingine, kiwango kilicho bora kuliko cha kwanza. Unasonga utukufu ulio bora kuliko wa kwanza. Kuna vitu vya maana zaidi kuliko zile ulipoteza, katika jina la Yesu.
Ai, bwana. Ai. Sawa tu basi.
Wakaziba kisima cha kwanza, wakadhani sasa Isaka ameisha, kumbe jamaa yuko busy anachimba kisima kingine. May God release upon you an anointing of fruitfulness, an anointing of creativity, that you shall be creative to a level that will marvel your enemies, that you will be creative to a level that will amaze your enemies. Mungu atakupatia neema ya kuwa creative. Yaani unafanya vitu ambavyo watu wanashangaa ulitoa wapi akili. Unafanya vitu ambavyo watu wanashangaa ulijifunza wapi. Watu unafanya vitu mpaka watu wanatamani kuwa kama wewe, lakini hawawezi kuwa kama wewe. It is the grace that God is giving you. They may desire to be like you, but listen to me, they can never be you. They may desire, they may even try to copycat you, even to talk like you, to walk like you. They may even dress like you and do things like you, but they can never be you, because the grace that God is giving you is so unique and it cannot be copied. It cannot be photocopied. Wanamnyang'anya kisima cha kwanza, anaenda with the same knowledge, anajua mahali ya pili iko, wanamfuata kwa ya pili, Anajua mahali ya tatu iko. Inasema na wakufate mpaka wachoke, wakufate mpaka wachoke. Inasema wachoke wakikufata.
Uji uko sasa ebe
Si hata wewe unajua wanakufuata? Si hata wewe unajua wanakufuata? Mpaka wanafuata vitu haziwahusu. Sasa kama ulikunywa strong tea na inakuhusu nini? Kuna wakati nilikuwa nauliza hapa, kwani kukunywa strong tea ni umaskini? Eh? Kukula mboga ya majani ni umaskini? Kwanza ndio afya.
Ama kulala hata njaa ni ubaya.
Kwani kukosa kula ni umaskini? Eh. So unaweza kuwa umefast.
Tangazo.
Kwani kuvaa nguo ya mtumba ni umaskini? Sichenga alikuwa anavaa gani? The late Sichenga. Alikuwa maskini? Eh? Ulikuwa mnajua Sichenga kweli? Alikuwa na magari mingi, malori mingi, mahardware mingi. Lakini anatembea na silipasi ya red na white na t-shirt ya 30. Praise the name of the living God. Inasema na wachoke wakikufuata. Hatutapigana na wao kwa sababu kunaye Mungu anayekupigania. Kunaye Mungu anachukua vita vyako. Wewe kazi yako ni kwenda tu. Ninasema safari yako haitazuiliwa. Demo wanakufuata hawatakupata. Inasema hawatakupata. Demo wanakuja unawaacha. Yaani wako nyuma yako na hakuna siku watakuwa mbele. Wanakufuata na nyuma. Kuna kitu moja ninajua na wanaokufuata hawawezi kukufuata na mbele, wanakufuatanga na nyuma. Na kwa sababu wako nyuma, let them be where they belong, because that is where they belong. Inasema watakufuata vile walifuata Isaka mpaka wakachoka na yeye, wakamnyang'anya ya kwanza, mwanaume hajachoka, wakamnyang'anya ya pili, mwanaume hajachoka, wakaona huyu tukiendelea kumfuata ni sisi tutachoka tu. Inasema na wachoke. Si hata unaona vile biashara inaenda, haiendi vizuri. God will give you the grace to rise again. Receive the grace to rise again. Receive the grace to rise again. Jamani, mtu atasikia hiyo. Inasema receive the grace to rise again. May unexpected help locate you. Ninasema na msaada usiojulikana ukutafute. May unexpected help locate you in the name of Jesus Christ. Because we are serving a God who can do exceeding, abundant, above what we think and ask. Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anaweza kufanya zaidi ya vile tunafikiria. So unajua hiyo unafikiria. Anaweza fanya zaidi ya hiyo na zaidi ya ile unaomba. You know our prayers are so limited. Maombi yetu wakati mwingine iko so limited. Tunaombanga vitu ambavyo tunafikiria tunataka. But God knows what we need. There is a difference between what you want and what you need. What you need is what is necessary for survival. And what you want may ordinarily be a secondary need. Kuna mtu ukimsoti na 20K hapa shida zake zimeisha. Hapa tu kati yenu kuna mtu ukimsoti 20K shida zimeisha. But you see, hata kama utapewa 50, hata milioni moja, it is just but temporary. God knows what you need. And I say, may unexpected help locate you in the name of Jesus. Na Mungu akufanyie zaidi ya vile umeomba leo. Na Mungu akufanyie zaidi ya vile unafikiria. Inasema Mungu akupeleke mahali ulidhani huwezi fika. Inasema Mungu akukutanishe na watu ambao ulidhani huwezi kutana na wao. Praise the name of the living God.
Because it is not impossible with God. Inawezekana. Kisima chako walichokifunga na Mungu.